Mheshimiwa Rais, viongozi wote mliopo hapa, nimeambiwa niseme kwa kifupi sana. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikupongeze. Nataka nikupongeze kwa dhati kwa sababu wimbo wa mkopo wa Exim Bank ya India, wewe umeingia nafasi ya makamu wa rais, umeukuta na waziri hapa ameukuta alivyoeleza. Tukapita kuwaambia wananchi msiwe na wasiwasi, serikali imepata mkopo. Mkopo ulikuwa haujatoka, lakini watu wakatulia. Kilichotokea ni hali mbaya ya maji katika maeneo haya. Na mimi nataka kudeclare interest. Nimeitwa hapa leo kama mbunge nayetoka katika eneo la mradi wa maji Makonde, ambao mwaka jana mwisho wa mwaka imenunuliwa dramu 2000 ya maji. Kwa hivyo na leo ndio maana nilipoambiwa wabunge mnaotoka maeneo hayo, nikasema leo saa 2 asubuhi mimi nilikuwa hapa na mwenzangu mbunge Mtanda wa Newala vijijini yuko na mradi wa Tandahimba inafika huu mradi na Nyamba unafika Mtwara vijijini. Kwa hiyo mimi nataka kusema Mheshimiwa Rais, kukushukuru. Tunajua umeweka msukumo kuhakikisha huu mkopo unapatikana. Sasa yaliyobaki kazi kwetu. Na sisi kule Mtwara tumekubaliana baada ya shughuli hii kuna siku waziri atakuja kutukabidhi contractor, ndio siku tutacheza ngoma kucha mpaka asubuhi. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kukushukuru Mheshimiwa Rais kazi uliyofanya kuhakikisha mkopo unapatikana. Kushukuru kwa tukio hili la leo ambalo sasa salamu zitafika nchi nzima katika maeneo yote, maana yamesomwa hapa na wale wa Makonde na wa Makua kule Newala wamesikia kwamba wamo katika hiyo miradi. Kwa hiyo mimi sitaki kupoteza muda kushukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada ulizozifanya kutunusuru walengwa wote ambao tutanufaika na mradi huu. Kuahidi kwamba tutashirikiana na makontrakta. Mheshimiwa Waziri wa Maji, mimi nashukuru kuniita hapa, maana wako watu waliposikia tu wanasema mradi wa maji Makonde, wakanikonyeza kwamba umeona mambo hayo. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunatakia kila la heri Mheshimiwa Waziri wa Maji na timu yako katika utekelezaji. Wewe mwenyewe umefika Newala, katibu mkuu amefika Newala, wataalamu mbalimbali wamefika Newala. Tunakushukuru sana na tunakushukuru kwamba na leo sisi tumo katika ile miradi, ile miji 28. Nashukuru.